Karibu Tuzo Online.
Ile barua ya kiuni kusema bure, ile ya kiuni, si unajua wewe kwenye magadi hata Soa walisema hatujalipia.
Wamewapa bure. Sasa si hamjalipia wasiseme. Wao hawajapokea hela.
Ukiwafatisha hivyo Soa hawajapokea hela.
Si ndio maana anasema bure. Au nyinyi mmempa nani?
Labda machawa. Unajua Singida kuna mwenyewe mwenye timu yake, alafu kuna wale machawa waajiriwa, wale ndo machawa. Kwa hiyo inawezekana yule aliongea naye kachukua mzigo, hawa hawaambii kuchukua kwa sababu yeye ndo anatoa hela na kila kitu. Sasa ina maana wale kama hawajui si watalopoka tu, wanalopoka kwa sababu wanaona haijaenda kwao, lakini wao wa kwao.
Sasa mbona Simba hamjawahi kutoka hadharani kusema bwana sio kweli tumetoa hela?
Tushasema.
Simba
Soa ilitoka hela nzuri tu, tajiri alinunua.
sija kusikia kauli ya uongozi tofauti ongea live. Hii ya Kibabage ndo nimemsikia media yake.
Ile Soa alitoa hela. Sasa watu wanakuja wanamponda, oh, Kibabage kwanza ni mchezaji mdogo. Mimi labda nikwambie kweli, tukienda kwenye mpira wa kweli, umemwona Bakari Nondo Mwamnyeto? Umemwona
Captain kwenye AFCON.
kwenye timu yake ya klabu alikuwa na uwezo wa kupangwa, alikuwa hawezi kupangwa. Yani ukiona pale wanadabo Baka na Dickson Job, mechi ya kweli hiyo. Lakini tumeanza kucheza hapa, umeona eh? Tumecheza hapa timu ya taifa, tumecheza kule timu kafanya vitu haijawahi kutokea. Na mimi niliwahi siku moja kumpongeza, bwana we, mpira ulikuwa unaondoka, sasa hivi umerudi. Aisee, umepambana, hongera. Nishawahi kumpa hongera, lakini aliyoyafanya kule umeona, juu anaenda na mtu, chini anaenda na mtu. Kulikuwa haiwezekani kocha wa kweli kama anaweza kusema bwana pale, hebu acheze Dickson Job. Ukiona hivyo labda wako wote watatu, mwingine kaenda kwa mbele yake pale, lakini alikuwa anafanya hivyo. Ina maana mchezaji anaweza kwenda sehemu akafanya makubwa. Mfano Mohamed Salah alihangaika huko kote, akafika pale Liverpool, akawa yeye pale anang'aa, na yeye alitakiwa kote, akasema mimi hela sitaki, mimi hapa nimekuja kuna nyota kwa yangu, huko nilipokwenda kote nimecheza hakuna.
Liverpool.
Kwa hiyo unamuona yule Kibaba, huenda kwa umri wake Mungu amemwekea kuja kung'aria Simba.
Kibabage.
Hii inawezekana.
Nickson Kibabage.
Riziki yake iko pale, kwa sababu kwanza mimi sidhani kama wewe unaweza kusema Kibabage ni mchezaji mbaya. Anatani piga sambusa, anasogea, anaenda kupiga mitungi, ikikaa vizuri anapenya kwenye 18. Hayo yote mliyaona.
Nyinyi mlikuwa wakati yupo Yanga mnasema waende wapi na beki Kibabage? Leo mnasema anatani.
Si alikuwa mtoto wakati ule, sasa hivi sasa anakuwa.
Kwenu amekuja amekuwa.
Sasa ilikuwa Kibabage wakati ule, wakati yuko vile anakuwa na kibu. Unadhania unasemaje? Si ndio maana wakamleta yule nani? Twiga.
Boda boda.
Wakamleta boda boda. Umeona?
Kwa sasa hivi wewe unasema kwamba amekuwa
Simba ni chuo cha soka.
MZARAMO.
Yaani anapokuja pale unaweza ukashangaa wewe mwenyewe ukashangaa huyu ni mchezaji wa aina gani? Angekuwa kachukuliwa mzee, kashatumika miaka 16, alafu umemchukua wewe, unapotea. Lakini yule bado kijana mbichi. Dhahabu ya Kambiaso ile.
Kibabage. Leo ni dhahabu.
Kwenye timu ya taifa alionekana hivyo.
Leo ni dhahabu Kibabage.
Tumuangalie kwenye pichi ndo tutajua. Mbona kachukuliwa fullback ya kushoto yule Mligo anacheza pale, uoni?
Kwa kutakuwa na ushindani mzuri kwa Mligo na Kibabage.
Lazima umwekee mtu, si ilikuwa kila tukitoka fullback ya kushoto yeye unamwekea mtu pale mkapate changamoto. Sio kwamba yeye ajui kaja yule, hapana. Unamwekea mtu, asiwe kila siku timu inavyoenda kucheza anakaa mimi navaa bwana. Mimi navaa.
Ana uhakika wana
Yupo wa kucheza fullback ya kushoto Nabi Kamara, lakini pale katikati kwa Nabi Kamara anavyofanya kumweka fullback ya kushoto ni hasara kubwa. Ni hasara. Anatakiwa kati pale akaoshe vyombo, na vyombo anaosha kweli. Anaachia, anachukua, anaachia, anafanyaje? Balaa zito. Kwa nini analaumiwa kiongozi? Kiongozi ndo kila kitu. Yaani Bwana Murtaza Mangungu yeye ndo kila kitu. Kama itakuwa jazi linazama, yeye ndo anabeba kila kitu.
kila lawama.
Kwa sababu wa wanachama.
Umeona?
Wewe unavyoona Simba usajili changamoto, aina ya wachezaji, watu hawalipiki nao. Wewe unahisi shida iko wapi kwenye usajili?
Ujue kwenye usajili, mimi kwa kuwa nimecheza mpira najua unaweza kumchukua mchezaji mzuri kule alipokuwa anafanya na ukaangalia labda ameassist 15 amefanya, akaja huku assist moja usiipate. Kuna kipindi labda nikupe mfano, Kibu alikuwa anapitia magumu. Msimu mzima alipata goli moja tu, sijui unakumbuka ile, lakini tulipomchukua alikuwa anafunga kila siku. Tuje kwa Soa. Soa alikuwa na magoli 13 mechi 13. Sio? Kaja Simba unaona hafungi. Kwa hiyo ina maana kwenye usajili, lakini ukikosea sana tutasema. Na tulikuwa tunasema kipindi kile cha kina Sawadogo cha nani unakosea sana. Yaani ikishafikia msimu wa usajili sasa pap imefika dirisha kama hii unaacha nane, usajili ulifeli. Lakini ndugu zetu wanakosea pia. Si umeona sasa hivi walivyoporomosha wanaodondosha, lakini hamna kitu. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tunajipiga wenyewe, lakini hatuachi kuambia viongozi kama wanatufelisha, lazima tuwaambie ukweli, mnatufelisha. Kwa sababu wao sisi hatudili na timu. Unaona kuna watu wengine anakwambia MZARAMO tutakupiga ni mawe. Haya, mimi unipige mawe kosa langu nini? Nasajili. Au mimi nasogea hata huko kwenye vikao vyao unanipiga mawe kwa nini? Haiwezekani. Mimi nasafiri na hela yangu, nakula hela yangu. Na nani usema huko nipo kwenye mapenzi tu, tunatofautiana na wewe. Wewe huwezi kutoa hela yako kwenda kuishabikia Simba labda mkoani au wapi, ila mimi naweza. Huu umekuwa kama ulevi, ulevi wangu mimi naweza. Umeona? Kwa hiyo kiongozi kama anakunani alafu tunakwenda kule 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 kule, hii ni shida, hatuwezi kufika.
MZARAMO, kwa ambayo mmekuwa mkiyaongea mara kwa mara kwa uongozi wenu, unaona mmekuwa mkisikiliza?
Mimi kiukweli kila ninavyofikiria sasa hivi nashangaa upande wa tajiri. Tajiri kwa nini yeye anatoa hela yake anakuwa mpole hivyo? Unajua sisi tunamtegemea tajiri afanye kweli, sisi tufurahi na tunamsifia kweli bwana. Kuwachawa kwa tajiri ili mradi Simba yetu iwe wewe, sisi tunaweza.
Vizuri. Wala sijali mengine hayo wao
Tajiri afanye. Lakini tajiri sasa yeye timu linakwenda vibaya na watu wanaweka pale, hawaulizi, sijui anawauliza, ye ni mtihani. Tunaamini tajiri anaipenda klabu yake sana sana. Lakini je, ni mfuatiliaji, yuko bize na mambo yake. Lakini wale basi anaowataua kushirikiana na huyu wasiompenda, umeona?
kutoka upande wenu hapo.
Ehe, huyu kutoka upande wetu, basi tuone kitu kinafanyika. Tuone kitu kinafanyika. Umeona? Kwa hiyo ina maana tunapokwendea kama tunakuwa, kwa sababu kiongozi naamini huyo huyo Mangungu anayomsema. Sawa sawa. Mangungu yeye sio sie tunamchukia Mangungu, sio kwamba klabu sasa tuiache klabu. Sie tupo kwa ajili ya klabu ujue. Kwa hiyo sie tunachohitaji klabu ifanye vizuri. Yule atapita muda wake, ataondoka, atakuja mwingine. Sasa akija mwingine nayo tuwe hivyo hivyo, lakini kiukweli kabisa muda umefika wa kuiona Simba inafanya vizuri. Leo tumeshusha mtu leo. Tulikuwa wote na tulikuwa sidhani kama nyie mlikuwa mnamjua atasajiliwa.
Lebase. Tulishasikia Lebase kweli?
Tetesi. Lakini hamkuamini kwamba leo ndo atatambulishwa huyo.
Tulishasikia. Natambulishwa.
Tungeona kawaida, mimi naonaga wanaanza nyie labda mmesikia anaenda Kongo. Kwa hiyo ina maana inawezekana tuvute subira. Tuone ili dirisha linavyofungwa. Mimi ndo nilitegemea hivyo. Dirisha linapofungwa, alafu sie tukawa tena ndo tumekuwa kanju yangu hatujasajili.
Hapo
Ipo haja ya kugombana na hao viongozi.
kwa unahisi wapi Mo amekuwa sio mkali sana?
Azidi kutia hela usajili ili kuna nini ni kuwekeza. Ye mwanzo alivyokuja aliwekeza vizuri kupita timu zingine zote. Anatamba tu mfululizo mwaka wa 7 huu. Hatua yetu robo finali shirikisho ndani ya miaka 7 mfululizo tunapasua. Na hii ndio furaha ya wana Simba, lakini bado tulikuwa tunategemea kuona tunakwenda nusu finali na finali kwenye klabu bingwa. Tumekuwa nafasi ya 5 kwa sababu yeye alikuwa anaweka. Sasa tunapokwendea kila mtu ana hela. Wakati ule Yanga walikuwa kanju yangu.
Kwa waongeze mzigo, sio ule alokuwa anaweka toka
Walikuwa kanju yangu, ndio maana walikuwa hawaendi. Baadaye walivyopata yule tajiri wao, wakachagua uongozi wao, ndo sasa hivi kidogo na wao wanakwenda kule wanatufuata nyayo zetu. Kwa hiyo ina maana kama tajiri atasema sikubali, kwa sababu kwanza ana mapenzi. Unajua ukimwona tajiri kwenye VIP kavua shati kasimama kwenye kiti anashangilia, hapo tushamtogovula mtu, tumefuzu. Usifanye masiala bwana. Kwa hiyo ina maana tajiri ndo anaweza yeye kutuadabishia hawa waliokuwepo hapa. Yeye ndo anaweza kuwafanya hawa watukanwe, yani jopo lote lile lililokuwepo watukanwe, yeye anaweza kufanya hawa washangilia. Unajua kama ingekuwa hii misimu minne yote tumechukua ubingwa, sidhani kama yangekuwa maneno haya. Lakini pia ni washukuru mashabiki wa Simba, ni wavumilivu, wavumilivu sana. Yani inatokea hiyo, alafu unaona jezi wananunua, wanapambana, wanapenda klabu yao. Ni waambie tu uongozi wabadilike, tunapokwenda ni pagumu, wabadilike, wathamini hiki watu.
ishi kwa mazoea.
Mashabiki sisi tupo, watatupoteza kabisa. Wanatakiwa wao wafanye kweli ili mradi sisi wasitupoteze. Lakini tajiri Mo anatakiwa kudili nao wale ili mradi waungane, waelekee kuijenga Simba nzuri na si kingine. Yaani inachotakiwa kuijenga Simba nzuri na si kingine. La sivyo tutakuwa watu wa kunungunika kila siku, ambayo hicho kitu ni hatukihitaji. Sie tunayomtegemea yeye, sisi hatuna hela. Mimi MZARAMO uniambie kasajili mchezaji ninayo hela?
Kalete mchezaji mmoja,
Au kamnunulie naniu, kamnunulie gari. Nitaweza nimnunulie gari? Siwezi. Kwa hiyo sisi tuna sie yetu mdomo na kuchagisha huu mpira. Huu mpira ujue sie tunachagisha kupitia nyie. Yaani watu wengi wapo, kizazi kingi kinapenda mpira kwa ajili ya sisi waongeaji. Kwa hiyo mtu atakiwi sie kutuponda, unogesha huu mpira, kuhakikisha kwamba mpira unapendwa, na kiukweli mpira unapendwa. Wapo watu wachezaji, mtu anaweza akapotea alafu akaja. Umeona kama mfano anahusishwa yule NICKSON KIBABAGE. Umeona? Baadhi ya watu wanasema yule hamna kitu kaisha. Yule ni kijana mdogo ujue.
sio kuhusishwa.